Hujambo na karibu mwanamichezo, tukupitisha viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa siku ya hii leo, ikiwa ni Alhamisi ya Disemba 29 mwaka 2022. Mimi ni Ibrahim Kasuga. Na tuelekee viwanjani ambapo kaimu afisa habari wa klabu ya Azam FC Hashimu Ibwe amethibitisha kupitia mitandao yake ya kijamii kuwa wamepokea ofa kutoka klabu ya Yanga ya kutaka kuwasajili wachezaji wao wawili, kiungo James Akaminko raia wa Ghana na winga Kipre Junior wa Ivory Coast kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili. Ibwe ameweka wazi kuwa klabu ya Azam FC itajibu ofa hiyo ya Yanga baada ya siku 7 baada ya management ya timu hiyo kufanya mazungumzo na benchi la ufundi pamoja na wachezaji hao wawili. Ibwe amedai kwa sasa klabu hiyo ipo kwenye maandalizi kuelekea mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Mbeya City watakaocheza Disemba 31. Kule nchini Marekani kwenye NBA, mchezaji nyota wa LA Lakers LeBron James ameweka rekodi ya kuingia kwenye orodha ya wachezaji 10 waliocheza michezo mingi kwenye ligi ya mpira wa kikapu nchini Marekani NBA. LeBron amecheza jumla ya michezo 1393 ya NBA akimpiku Tim Duncan ambaye amecheza michezo 1392. LeBron amefikia rekodi hiyo baada ya kucheza mchezo dhidi ya Miami Heat leo alfajiri, mchezo ambao Lakers imefungwa kwa alama 112 kwa 98, na nyota huyo amefunga alama 27, amecheza rebound 9 na ametoa pasi za kufunga 6, yani assist kwenye mchezo huo. Na sasa tuangazie kwa upande wa quiz na tutoe jibu la swali la jana lililouliza, mara ya mwisho klabu ya Manchester United kushinda kombe ilikuwa mwaka gani? Na jibu ni mara ya mwisho Manchester United kushinda kombe ilikuwa mwaka 2017. Miongoni mwa wale waliopata kupitia mitandao yetu ya kijamii ya EastAfricaTV ni pamoja na Hosea_Magasa, Mani_Bazenga pamoja na Dragza 6297. Sasa tuangazie quiz yetu ya leo inauliza, Patrick Vieira alikuwa nahodha wa klabu gani ndani ya EPL? Unaweza kujibu swali hili kupitia mitandao yetu ya kijamii ya EastAfricaTV na majibu utayapata kesho hapa kwenye dondoo za michezo. Tuendelee na dondoo za michezo ambapo mshambuliaji wa Manchester City Erling Haaland ameweka rekodi ya kuwa mchezaji aliyefunga mabao 20 haraka zaidi kwenye ligi kuu nchini England EPL. Amefikisha idadi hiyo ya mabao kwenye michezo 14 tu. Haaland ameweka rekodi hiyo baada ya kufunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Leeds United jana usiku, mchezo ambao Manchester City imeshinda mabao 3-1. Mshambuliaji huyo raia wa Norway mwenye umri wa miaka 22 amebakiza mabao matatu kufikia mabao 23 ambayo ndiyo walifunga vinara mabao wa EPL msimu uliopita Mo Salah pamoja na Son Heung-min. Kwa upande mwingine kwenye EPL, klabu ya Liverpool imetangaza kukamilisha usajili wa winga raia wa Uholanzi Cody Gakpo kutoka klabu ya PSV Eindhoven ya Holanzi kwa ada ya uhamisho ya paundi milioni 37 ambayo ni zaidi ya bilioni 103 na milioni 760 kwa pesa ya Tanzania, na winga huyo amesaini mkataba wa miaka 5 na nusu. Na kule nchini Hispania, ligi kuu nchini Hispania La Liga inarejea tena hii leo kwa mara ya kwanza tangu Novemba 10 ambapo michezo ya mwisho ilichezwa kabla ya kupisha michuano ya kombe la dunia. Ligi hiyo inarejea leo kwa michezo mitatu kuchezwa ambapo Girona wanacheza dhidi ya Rayo Vallecano saa 1 usiku, Real Betis dhidi ya Athletic Bilbao saa 3:15 na mchezo wa mwisho unachezwa saa 5:30 usiku ambapo Atletico Madrid wanacheza dhidi ya Elche. Michezo hii ya La Liga ni michezo ya raundi ya 15. Na sasa tugeukie kwa upande wa touchline, na leo hii mchambuzi wetu anatujuza juu ya tetesi mbalimbali za usajili, hususan klabu ya Yanga kutaka kuwasajili wachezaji kutoka Azam FC.
Bwana, dirisha dogo la usajili limekuwa la kitofauti kidogo baada ya kuona msisimko wa baadhi ya sajili ambazo zinavuta ni kuvute. Kubwa zaidi ni sakata la Feitoto ambapo kwa sasa limegeuka kwa taswira ya tofauti. Klabu ya Yanga ambaye imesema haitambui kama Feisal amevunja mkataba kwa sababu wanaamini amekiuka taratibu. Wanaamini Azam iko nyuma ya kutaka kumsajili Feisal. Sasa wao usiku wa kuamkia jana kupitia CEO wao Andrew Mtine wameandika barua rasmi kuwapelekea Azam kuulizia uwezekano wa kuwasajili James Akaminko pamoja na Kipre Junior. Kwanza wanawaonyesha Azam kwamba hii ndio njia sahihi ya kutaka kumsajili mchezaji ambaye ana mkataba na timu, lakini pili, inaelezwa wanataka kweli kuwawania hao wachezaji. Je, watafanikiwa kiasi gani? Ni swala la kusubiri na kuona, kwa sababu Azam amesema ndani ya siku 7 watakaa kujibia barua ya mahitaji ya Yanga, lakini kwa stori za kikachero kila mchezaji ana thamani ya dola 400,000 sawa na milioni 900 na zaidi za Kitanzania. Yanga wataweza kuwasajili kutoka Azam? Tusubiri tuone.
Kwa Kwa leo tuliokusogezea ni hayo tu. Nifuate Instagram kwa jina la Ibra Kasuga. Usikose kutazama dondoo hii za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa, muda na wasaa kama wa leo. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la EastAfricaTV.